Na surprise leo kubwa. Na leo nikitoka hapa naenda Zanzibar kwa mguu baada ya wachezaji wawili kutangazwa.
Mchezaji gani alivunja mkataba Misri huyo?
Sijui, ila utamsikia leo.
Lakini bosi anasema hivi, bosi upande wa pili anasema hivi saa 9 kuna jambo.
Alikuwa bosi, maana kashasusa.
Ah,
Nakwambia hivi, leo naenda Zanzibar jioni kula futari Zanzibar kwa mguu.
Na alikuwa bosi kweli mpaka jezi wamepewa ya blue na Azam.
kwa mguu. Kwa mguu.
Kwa mguu. Huyo mchezaji akitajwa, huyo mchezaji alovunja mkataba akitajwa Yanga, kuna watu watakufa. Makaburi yataongezeka. Leo hii kavunja mkataba. Kavunja mkataba na mchezaji yuko huru.
Kwanza mimi nina mashaka na wewe.
Kwa nini?
Hicho kibegi ulichokibeba.
Nimekiokota shehe wangu.
Sasa unawezaje kukiokota kibegi na ukakibeba?
Sina tangaza.
Unatangaza nini?
Mwenye nacho haja kichukue. Kama hamna
Kwa hiyo kibegi hakina mwenyewe.
mimi
Lakini tumekiona kibegi kimefunguliwa mlimani.
sasa hiki hakijafunguliwa
Umekipata wapi sasa?
Jangwani.
Na kina rangi nyeusi na kijani.
Si ndio? Si tangazo hili.
Si za kwenu hizo.
Kama mwenye nacho aje baada ya mechi na kipeleka polisi pale Msimbazi.
Tangazo. Lakini ni uzinduzi wa jezi Kilimanjaro.
Sasa kama mwenyewe kakosa,
Haujaandika mwenye nacho hapo aje. Umeandika ni uzinduzi wa
atakayesema ni cha kwake anakuja kuniuliza mbona umebeba kibegi chetu? Baadaye mimi nakipeleka pale polisi Msimbazi, mwenye nacho akabebe pale baada ya mechi.
Lakini umetembea umbali mrefu sana. Hujakutana na vituo vya polisi huko njiani?
Hapana, maana nimesema labda nikifika Jangwani hapa uwanjani nitawakuta.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nawapenda sana.